Kuna wakati yanaweza akatengenezwa mazingira, umeona, lakini tunakuwa hatuhitajiki, isipokuwa mtu anaweza akatokea tu, sio katika wale labda wahusika wa ile kazi, umeona, akatokea bwana, kwa nini kuna watu fulani, umeona,
Ndio. Ndio. Ndio bro. Ndio.
Tusiwaite wale.
kwa nini tusiwaite, umeona, alafu ndio labda yeye akampiga debe, ndio pale sasa mnaweza ukapigwa simu, ah, bwana Mabaga vipi wanangu, ah, poa, kuna kazi moja mbili
Ndio.
Kuna kazi hii na hii bwana.
tatu vipi, umeona, Ah, fresh, basi poa, tashtua, umeona, ndio iko hivyo, lakini sio kwamba eti mwandaaji yani moja kwa moja, yani kwamba ni
Ndio. Ndio. Moja kwa moja waandaaji wanakaa mezani kwamba hii budget ya Mabaga Fresh, sababu hii tukio linahusu watu wenye ulemavu na hao ni wenye muziki ambao wana ulemavu, hakuna hicho kitu.
budget Hiyo kitu hakuna, umeona.
Kijawahi kutokea.
Na ukiona hivyo basi labda si tumeisikia una issue ya walemavu inakuja, afu si tumefanya
Ndio. Kazi kufuatilia mchongo.
Kuifuatilia
kufuatilia, umeona, yani ndio iko hivyo. Umecheki bwana. Kwa maana hiyo hata hawa pia wasipotuita hatushangai, kwa sababu tunajua huo ni mfumo ambao ulikuwepo tangu nyuma, umeona.
tangu nyuma
Lakini mwisho wa siku tukaja kugundua kwa wengine kwamba labda kutokana na hali zetu za ulemavu, umeona, mtu anachukulia ah bwana, lakini labda kama angekuwa ni kama wenzao wenye miguu yao kamili, pengine ingekuwa rahisi kutuita.
na zetu za ulemavu, mtu anaona kwa rahisi labda kuwapata kuwaita.
Bro, tumewasikia na tumewaelewa sana. Imani ya Tanzania pia wamesikia. Nadhani kilio chao sasa, kwa nini Mabaga Fresh wameweza kupotea? Kumbe kuna baadhi ya watu hawakuthamini mchango wenu kabisa kwenye muziki.
Yani ni wengi sana.
Hawajathamini mchango wa Mabaga kwenye muziki.
Yani mchango wetu haujathaminika kabisa. Yani mchango wa Mabaga haujathaminika. Yani haujathaminika kabisa.
Haujathaminika.
Yani mwisho juzi juzi tu hapa mwaka juzi tulifanya ngoma moja ya timu ya taifa ya watu wenye ulemavu, Tembo Warriors.
Tembo Warriors ndio.
Tulifanya nini fresh, lakini unakuta ile timu inapopelekwa labda sehemu hivi nini, kwamba ule wimbo haupigwi kama kusema hawa waliimbia hii nyimbo hii timu ya taifa.
Sawa. Ndio. Haupigwi, ndio. Ndio. Na mlienda
Hata watu wenyewe wale wanani wa chama cha mpira wa walemavu wale hawaipi support ile nyimbo wakati tunaizungumzia timu ya watu wenye ulemavu.
walemavu Tembo Warriors. Na mliingia studio kwa gharama zenu wenyewe.
Hapana, tulikuwa na jamaa tu atuambia bwana kuna hii timu hivi na hivi, hebu andikeni wenzenu hawa. Kweli tukafanya hiyo kitu. Yaani ukisikiza ngoma tunavyo nani, lakini wanashindwa kuisupport kwamba iwe kama nembo vile, kama ilivyokuwa wimbo wa taifa kwa timu ya
Kwa timu ya Tembo Warriors. Tumewaelewa wazee, tumewaelewa na Watanzania wamewasikia.
yeah.
Mna lipi la kuweza kuwaambia sasa wadau, sawa, wadau wa mziki na wapenzi wenu, mna lipi la kuweza kuwaambia?
Yani kwa wapenzi wetu na wadau wa mziki, tunachopenda kuambia kitu kimoja kwamba wataendelea kutuona kimya sana Mabaga Fresh sasa hivi, hasa kwa upande huu wa mziki, kwa sababu kwamba tushajiingiza kwenye majukumu mengine na hususani kwamba ya uendeshaji wa bajaji.
Sawa.
Umeona?
Ndio.
Kwa hiyo tumeingia kwenye udereva wa bajaji.
Sawa.
Ndugu yangu hapa naye dereva bajaji na mimi ni dereva bajaji.
Sawa.
Umeona?
Ndio.
Kwa hiyo itakuwa ngumu sana sasa hivi kurudi tena kwenye mziki.
Ndio.
Umeona? Kutokana na majukumu tuliojiingiza haya, hatuwezi tukachanganya tena kwamba huku mziki huku sijui bajaji, umeona?
Ndio. Ndio. Sawa.
Sababu mwisho wa siku kwamba bajaji zenyewe sio za kwetu, yani uongo zambi.
Yaani hicho ndio tunataka kukiongea,
Umeona?
Ndio.
kwa sababu utakaposema ukae chini uanze kuandika au kufikiria au uende studio, huku una bajaji ya mtu ambayo inatakiwa upeleke hesabu kwa siku 20,000,
Ndio. Hicho kitu hakiwezekani.
Umeona?
upate hela ya kula na familia, upate hela ya mafuta, upate hela ya kuweka kwa ajili ya vitu
Pate la mafuta.
Bwana, hiyo mistari mmeitunga ni mbona mmeenda pamoja hapo?
vidogo vidogo.
Haya.
Hapana, yani ni vitu ambavyo vipo.
Maki naona mmeenda kwa pamoja yani.
Wasifikirie labda ni nyimbo wala hapana, ni kwamba yani ni uhalisia jinsi ulivyo. Kwa hiyo upate hela ya tajiri, upate hela ya kula na familia, upate hela ya mafuta, upate hela ya kuweka na wewe akiba, kwa sababu wewe ni binadamu una familia.
Sawa, tupate hela ya tajiri, tupate tupate hela mafuta. Hapo kaka mimi. Ndio.
Kuna usiku kinakutokea umeumwa au mwanao kaumwa, mkeo, umeona eh?
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo yani unakuta unashindwa kufanya vitu kama hivyo tena, tayari ushakuwa kwenye majukumu.
Sawa. Sawa.
Chombo sio chako, unafanyaje?
Sawa. Chombo cha bosi.
Chombo cha bosi.
Ndio.
Lakini kama cha kwako mwenyewe unaweza ukajigawa, kwa sababu kwanza hufanyi kazi kwa pressure.
Sawa.
Umeona, unajiamulia kwamba saizi ngoja huu muda ngoja nipumzike.
Pumzike.
Ah, saizi ngoja nikatafute hela mafuta. Saizi nikafanya hivi. Umeona?
Sasa basi twende kwenye ili tamko letu kwamba tuwaambie wadau sasa kwamba Mabaga Fresh wapo kwenye upande wa mziki kidogo mambo yamekuwa mengi, ila kitu pekee ambacho sasa hivi sisi tunahitaji ni bajaji. Yaani sisi sasa hivi tunahitaji bajaji sababu sisi sasa hivi ni madereva, tuna leseni na tuna familia. Watu ambao walipenda mziki wa Mabaga Fresh na watu ambao wanatupenda sisi na kutujali. Watuone, watu fanyie mpango wa bajaji, ndugu zao kwamba mpo, hebu waambie ni kitu kama hicho kwanza kidogo, Watanzania wakisikia na wadau wote wa mziki.
Yaani kwa Watanzania wote na wadau wetu ambao wa mziki wanaoikubali na kuipenda Mabaga Fresh, wazee wa kutaabika na kusulubika.
wanaoipenda Mabaga Fresh,
Yaani mitaabiko bado inaendelea. Na sasa hivi ndio mitaabiko original yani. Yaani ile pale ile ilikuwa mitaabiko ya nyimbo, lakini sasa hivi ndio OG.
OG kabisa.
Umeona? Kwa maana hiyo kama mnatusikia, kama mnatuona, basi tupeni support kwenye hili yani.
Kwenye hili.
Tunahitaji bajaji.
Tuwe na bajaji zetu na sisi.
Mbili tu.
Zina yani utakuwa umefanya jambo la kitakatifu sana. Umeona?
Naamini yani kwamba watu wa kutusaidia sisi wapo. Kwa sababu kuna watu wana uwezo wa kuwasaidia watu ambao sio walemavu. Umeona? Sasa
kuna watu tu utakuta ile wanaongea ongea tu basi, lakini watu wanawasapoti. Lakini sisi tunaongea kutoka moyoni. Kiukweli tunataabika sasa hivi yani.
Kwa hiyo tupeni support katika hili, tufanyeni mpango tupate bajaji. Umeona? Itakuwa mmetusaidia kikubwa sana kuliko kwamba tusapoti kusema kwamba labda tutoe nyimbo, umeona, ipigwe promo, itakuwa bado hamjatusaidia.
Itakuwa mzunguko mkubwa. Kwa hiyo sisi tunachokiomba hicho, wapendwa wetu, wadau wetu, wapenzi wa muziki, wapenzi wa Mabaga Fresh, tunaomba support yenu jamani, tunahitaji vyombo. Sisi tukipata bajaji mbili tu, kila mtu moja moja nini, nafikiri familia zetu zitakuwa bora zaidi.
Na sisi tunakuwa na uwezo pia kuweza kuwasaidia hata wengine.
Yeah.
Tunatabika, tunasurubika, Mabaga Fresh tumepigika, tumepigika, tunasubiri kufa na kuzikwa, kufa na kuzikwa. Da, kudadadeki.
Yeah. Na mpenzi mtazamaji wa Macho TV Online bwana, tulikuwa na mabrother hapa, nadhani mmewasikia wote na mmewaona na yale kilio chao kile wame kwa wadau wao na hata Watanzania mmoja mmoja, na imani Watanzania mko wengi mmoja mmoja ambao mlikuwa mnawakubali Mabaga Fresh na mnapenda kuwaona. Wao mabrother wameweka wazi kabisa kwamba sasa hivi wao sawa wapo kwenye maisha, lakini kwenye mziki pia wapo, lakini msaada mkubwa ambao wanahitaji sasa hivi sio kurudi tena kwenye mziki, sababu wao sasa hivi ni madereva na wanaendesha maisha yao kwa kupitia vyombo vya moto ambavyo ni bajaji, ambazo bajaji hizo ambazo sio za kwao, ni za bosi. Wanaomba msaada kwa Watanzania na kwa wadau ambao wameweza kuwamention hapo mmoja mmoja kwa kuweza kupata bajaji mbili. DJ Snox apate ya kwake, sawa, na JB ndugu yangu hapa apate ya kwake, ili maisha yaweze kuendelea. Kama watakuja kufanya mziki kwa muda mwingine watafanya, lakini kwa sasa hivi kitu kikubwa ambacho anahitaji ni kuweza kupata bajaji, maisha yaweze kwenda. Kumbuka wasanii hawa ni walemavu, wameanza mziki wakiwa kwenye hali ya ulemavu na wamezaliwa kwenye ulemavu na mpaka leo ni walemavu. Na mambo mengi wamefanya Mabaga Fresh makubwa tumeyaona, sio mimi tu peke yangu, mpaka leo tumeweza kufika hapa. Hakuna mtu ambaye anasema bwana Mabaga Fresh wa juu, sio kweli. Kila mtu anawafahamu Mabaga Fresh na kuweza kuwatambua. Basi mabraza bado wapo mjini, ila anaomba msaada kwa Watanzania mmoja mmoja, wadau wakubwa wapo. Ni dakika sifuri tu bajaji, wanataka bajaji zao mbili, maisha yao yaweze kwenda. Kama kawaida tunataabika, tunasulubika, Mabaga Fresh tumepigika. Tuage ndugu zenu bwana, tuage.
Kikubwa kwamba sisi Mabaga tupo na wadau wowote wakitaka kutuona live, sisi tunapatikana gerezani Mwendo Kasi, gerezani Mwendo Kasi, pale pale gerezani Mwendo Kasi, anapoanzia magari ya Mwendo Kasi pale pale gerezani. Ukifika tu upande huu wa Mwendo Kasi, upande wa pili kuna maduka, sisi tutakukuta pale.
Na namba za simu
kama kawaida
ni 0686 50 25 25.
Ya, ukitaka kwenye WhatsApp unatupata kupitia 0715 37 79 05. Mabaga Fresh mtu mbili kama milioni 2.
Naitwa JB mkuu wa majaji, kichwa dimu, spea zake hakuna bongo mzima.
DJ Snox hapa.
Mitabiko inaendelea.
Usinipe buku, nipe 770. Wanaotafuna kuku wana tofauti na mimi.
We tajiri mika puku wote tutakwenda chini. Sema Nipe.
770. 770.
Ngapi?
770.
Tena.
770.
Imeisha.
Niache kidogo.